1984 ndio uwanja huu ulibatizwa jina la Sokoine mara baada ya heshima ya aliyekuwa waziri mkuu wa taifa hili la Tanzania Edward Moringe Sokoine kuacha historia yake hapa Tanzania. Lakini kabla ya hapo uliitwa uwanja wa Mapinduzi ama kumbukumbu ya CCM. Mimi naitwa Watan Abdulaziz, karibu sana hapa Sokoine mkoani Mbeya ambapo itachezwa mechi ya Simba Sports Club ambaye anakaribishwa na Mbeya City kunako uwanja huu huu, wachezaji 22 kupambania alama tatu. Twende tukawasikilize makocha pamoja na wachezaji wanazungumza nini kuelekea mchezo huu. Endelea kufuatilia Mpenja TV, mwenzangu ni Albert Mringo, tuko Mbeya Green City. Je, itabadilika kuwa Red City ama vipi? Karibu sana tuweze kuwasikiliza walimu wa timu zote mbili wanayapa kueleza wana Simba pamoja na Mbeya.
Asante sana, good afternoon. We are happy to be here in Mbeya City, the green city in Tanzania. And tomorrow we are going to face a tough opponent, a good team, away game, difficult pitch, small, not very good. Even if it's raining, it might be waterlogged. So that means that we need to get a quick adaptation today because it's going to be the only training session we have. And as a coach, when you are playing this kind of games, what you want is to have more time to prepare them because there are many things to control. They are a good team, especially in attack, with the direct play, with the counter attacks, and we have to pay attention to that, also in set pieces. And the real thing is that we don't have that time, and we need to make the most of our training this evening because tomorrow we need to be competitive. We are coming from a tough tournament, different surface, with many players, with some stiffness still in their muscles. And when you are coming from victories, the most difficult thing is to be focused again and to keep winning. So that's what we need to do today, to convince the players again that we need these 3 points, that we can keep winning, and tomorrow do our best, because otherwise that kind of games can decide the league title at the end of the season, and we cannot afford to lose any point tomorrow. Yes, Tadeo Lwanga, you already know the reason. And the other ones, I cannot tell you because, as I told you, we travel 2 days ago back to Dar es Salaam. Yesterday we had to travel here to Mbeya City. We went to the gym for half an hour to move ourselves a little bit. But until today in the training, we are not going to see if any player is not going to be ready or available for tomorrow's game.
Another question?
Mr. Pablo, to answer the same that to your colleague. We will see today in the training, we will see how he feels, if he's fit, if he's mentally ready. We also have to see how the other players are, because we don't have any information so far about the real state of the players of the team. And after we will decide. But of course, we know Chama needs to be a very important player. That's why the club made a huge effort to bring him back. And we also have this issue that he's not going to be able to play CAF, so his minutes need to be done or played in the league and in the FA Cup. So in our mind, he will always be, or we think always of him for playing these games.
Karibu captain wa Simba. Karibu ongea na waandishi wa habari.
Asante. Kwa ujumla kwanza naweza kusema nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufika Mbeya salama. Wachezaji wote tuko vizuri na leo tunaenda kufanya maandalizi ya mwisho kuelekea katika mchezo wetu wa kesho. Tuna imani kwamba tunaenda kuwa face Mbeya City ambao wana michezo mizuri katika ligi kuu. Michezo iliyopita tumewaona wanacheza vizuri na wako strong. Kwa hiyo hilo tunaenda kujiandaa kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho, na sisi kama wachezaji Tumetoka katika mashindano ya Mapinduzi kuweza kwenda kufanya vizuri na kuweza kuchukua kikombe cha Mapinduzi. Lakini tunakuja katika mchezo huu tukiwa waangalifu kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri katika mchezo huu na kuanza mwaka vizuri kwa ajili ya kuweza kutetea ubingwa wetu.
Kuna swali lolote waandishi? Kwa captain wa Simba? Natosha. Basi tunawashukuru sana waandishi wa habari kwa kikao hichi.
Oh, in! Wow!